Alhamdulillah.
Yeah. Ilikuwa ngumu?
Kila match iko ngumu. Ni kwa matokeo utasema nono, ile mechi ilikuwa mzuri.
Pressure ilikuwaje kwenu kama viongozi kabla ya mchezo?
Tulikuwa na pressure but tulijua, tuliwaza, tulijua tutapata matokeo leo. Kwa nini? Kwa mchezaji kama unafuata mechi ya Yanga hii inapita hii mechi nne, mchezaji yuko juu,
Performance ya timu umeionaje?
performance iko juu, performance ya team. Leo Mazembe alipaswa kupata hata sita. Mazembe anabati
Bahati ni kwa upande wake.
ndio.
Kipi hasa mwalimu sio mlikiona mpaka unaamini Mazembe alipaswa
Ndio.
Kwako Mazembe imesaidia kufanya kazi pale TP Mazembe.
kusaidia ama kuchangia?
Unawajua, you know them.
Yeah, tunawajua but najua tena Yanga hapa sasa, Yanga iko moto.
Okay.
Yanga hapa sasa
Iko moto.
iko moto.
Performance ya bwana mdogo Clement Mzize
No, performance ya wa mchezaji wote mzuri sana. Yanga ni timu, sio mtu mmoja.
Possibility ya kwenda robo finali, quarter final unaionaje?
Twende polepole. Mzungu anasema one step at a time. Hii ndio one step. Step mbili itakuja Mauritania. Step tatu mechi ya mwisho.
Kwa imani. Sawa. Okay.
Twende polepole.
Na mnaamini inawezekana?
Inawezekana inshallah.
Baada ya kupoteza michezo miwili ya mwanzo mlivunjika moyo kama viongozi?
Hapana. You have to believe in your team. You have to trust your team. Na kukumbusha mwaka jana ilikuwa je? Kama tunapata ushindi ya nne, tumepita. Hakuna mtu aliwaza itafanikia.
Kila kitu kinawezekana.
naiona hiyo ikitokea mwaka huu tena.
No. Twende polepole. Nishakwambia twende polepole.
Okay.
Leo tunashukuru Mungu, tunashukuru wa mashabiki na wanachama wa Yanga, wa mchezaji, technical bench. Tuangalie mechi hii itafuata.
Okay, uwezo wa kocha kwa maana anachokionyesha kinawapa matumaini kiasi gani wana Yanga kwamba mko kwenye mikono salama?
No. Everything is good.
Everything?
Is good.
Everything?
Is good.
Matumaini ni makubwa.
Ndio.
Asante sana sio.
Asante.